Uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo, karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kujiri siku hii leo kutokea hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kimewaka huko, kimenuka kweli kweli baada ya mchezo wa dabi ya Mzizima kuweza kumalizika hapo juzi kwa goli 2-2 ambao ulikuwa ni mchezo wenye ushindani mkubwa sana, wekundu Msimbazi Simba Sports Club wakionyesha juhudi za kutosha, lakini kwamba bahati haikuwa kwao, lakini vile vile Azam Football Club na wenyewe wakionyesha juhudi za kutosha, vile vile bahati haikuwa kwao na mchezo kumalizika suluhu kwa suluhu, yani goli 2-2. Katika mchezo huo ndugu wana michezo, tulimuona mwamuzi ambaye alikuwa akichezesha mchezo huo Ahmed Arajiga alikuwa akiacha faulo nyingi sana ambazo alikuwa akizipata Simba Sports Club. Walikuwa wakichezewa sana wachezaji wekundu Msimbazi Simba Sports Club na wachezaji wa Azam, lakini refa huyo aliweza kuacha faulo hizo nyingi sana tulipata kuona, lakini vile vile tulipata kuona kuna baadhi ya sehemu palikuwa kuna offside katika baadhi ya magoli, lakini vile vile aliweza kuacha. Sasa mwisho wa siku kimekuja kimemlamba. Siku ya leo TFF wametoa tamko zito sana kuhusiana na mchezo huo, kuhusiana na mwamuzi ambaye alikuwa akichezesha mchezo huo, kwamba kuna makosa ambayo yameweza kuonekana katika mchezo huo, kwamba mwamuzi huyo kuna sehemu ya kufanya sahihi na kuna vitu ambavyo inabidi viweze kufuatwa, lakini vile vile sheria inabidi iweze kufuatwa kuhusiana na makosa yale ambayo yaliweza kutokea na mwamuzi huyo akaweza kuacha. Ndugu wa michezo, nadhani wewe uliutazama vizuri mchezo ule na moja kwa moja nadhani uliona makosa mengi sana ambayo yalikuwa yanamhusu mwamuzi huyo, lakini mwamuzi huyo aliweza kuyaacha makosa hayo. Wengi sana tumepata kuyaona, lakini vile vile TFF na wenyewe wameweza kuona hilo baada ya malalamiko ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kulalamika kuhusiana na mwamuzi huyo kuweza kuwanyongea, kuonekana kwamba akiwapendelea Azam na wenyewe kuweza kuwakandamiza na hatima yake kuweza kuwanyima ushindi kutokana na kuwavunja nguvu, kutokana na yale makosa ambayo alikuwa akiyanyamazia na kuwafanya wekundu wa Msimbazi kukosa nguvu ya kuendelea kucheza vizuri, kwa sababu hata wakichezaje kwamba refa alikuwa akionekana akibeba upande mmoja au akibezi upande mmoja. Ndugu bwana michezo, na mimi moja kwa moja kabla sijakujuza kitu gani ambacho kinaendelea huko TFF na je TFF wametoa maamuzi gani kuhusiana na mwamuzi huyo Ahmed Arajiga kutokana na vitu ambavyo alivyoweza kuvifanya katika mchezo huo, lakini vile kuonekana akipendelea timu moja na kuikandamiza timu nyingineyo. Kabla sijakujuza, tukukumbushe kama ni mara kwanza tunajiunga nasi, basi tukuombe kuchukua muda wako na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ile kwa chini ya video hii, lakini vile vile utabonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini vile vile usisahau kukomenti pamoja na kushare. Na moja kwa moja huku tukiendelea, bwana ndugu bwana michezo, katika mchezo ambao ulikuwa ni mchezo mkali sana wa dabi ya Mzizima, mchezo ambao uliweza kumalizika suluhu moja kwa moja. Katika mchezo ule tulipata kuona matukio mengi sana. Hatima yake siku hii ya leo, katika matukio ambayo iliweza kunyamanziwa na refa au mwamuzi ambaye alichezesha mchezo huo, TFF wameweza kutoa maamuzi haya, na mimi moja kwa moja nitaenda kunukuu kitu gani ambacho wameweza kukiongea kumhusu refa huyo au mwamuzi huyo, mwamuzi ambaye amekuwa akichezesha mechi hizi mara nyingi sana, hasa hasa dabi ya Kariakoo akichezesha, lakini vile vile mechi kama hizi kubwa kubwa za dabi akiweza kuchezesha, lakini kila akichezesha lazima utasikia lawama upande mmoja, lazima utasikia malalamiko upande mmoja. Hatujajua ni kwa sababu gani, lakini vile vile ukiweza kutazama mechi nyingi ambazo amechezesha makosa unaona ni mengi na ananyamazia, hajajulikana si kwa sababu gani, au kwa sababu ya pressure ya mchezo ambao anakuwa anachezesha au vipi, hajajulikana. Lakini hatima yake malalamiko ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club yameweza kumfanya refa huyu kuweza kukaa kikangoni TFF, na mwisho siku TFF kuweza kutoa taarifa hii ambayo moja kwa moja naenda kukujuza. TFF bwana, baada ya matukio hayo kuweza kuonekana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kupeleka malalamiko moja kwa moja, wameweza kusema kwamba kutokana na taarifa ambayo imeweza kutufikia kuhusiana na mwamuzi huyo, kuanzia sasa wako wanachunguza na wakipata ushahidi kamili, basi refa huyo atawekwa hatarini na hatima yake ataweza kufungiwa baadhi ya mechi. Lakini vile vile anawaomba sana marefa au waamuzi wanaochezesha mechi kama hizi zenye pressure na mechi nyinginezo waweze kuwa makini na wasiweze kuchukua rushwa aina yoyote. Ikiweza kubainika, basi hatua kali za kisheria zitaweza kuchukuliwa, lakini vile vile wataweza kufukuzwa au kufungiwa kabisa kuchezesha mechi za aina yoyote. Kwa hiyo wanatoa taarifa kwamba mwamuzi Ahmed Arajiga, kama itajulikana kwamba kuna chochote kile ambacho kilichoweza kumfanya aweze kuchezesha hivyo, basi ataweza kuchukuliwa sheria, lakini vile vile ataweza kuchukuliwa hatua kali.